It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty with you, with you, shawty with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you, under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you.
Umetoka kumsikiliza Justin Bieber akikwambia Mistletoe, straight off his album ambayo ilitoka mwaka 2011 inayofahamika kama Under the Mistletoe, ikiwa ni Christmas album. Justin Bieber ndo anatufungulia episode yetu ya 42 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nawakaribisha sana katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. Kama ndo mara ya kwanza kusikiliza Wanangu Podcast, shout out to you kwa kutenga muda wako na kuamua kusikiliza Wanangu Podcast. Hii ni sehemu ambayo tunazungumzia mambo tofauti tofauti ambayo yanatokea kwenye jamii, stories, hadithi tofauti tofauti, lakini vile vile tuna share experience zetu ambazo tumezipitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini kama wewe tu uko na mimi tangu day one, pia shout out to you kwa sababu umekuwa very supportive na ukutenga muda wako kusikiza Wanangu Podcast. All in all, watu wote ambao wanatenga muda wao kusikiza Wanangu Podcast wanakuwa appreciated sana hapa. Na without further ado, hebu tuende kwanza kwenye kitu ambacho nataka kuzungumzia siku ya leo. Leo ni Jumatatu ya tarehe 23 ya mwaka 2024, ikiwa ni siku mbili tu ili tufikie siku ya Christmas. Kwa hiyo hata maudhui ya katika episodi hii pia yamekaa ki Christmas, kisikukuu sikukuu, japokuwa sio katika maana halisi sana ya Christmas, kwa maana kile ambacho Christmas ina represent in real sense, lakini tunazungumzia Christmas katika namna nyingine ambayo tutaenda kuiona hivi karibuni. Kwa hiyo usiende mbali na endelea kuwa na mimi, mambo mazuri yanafuata. I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Unasikiliza Wanangu Podcast. Yes, na tumerudi, na kwa kuanzia ningependa kugusia kidogo tu nini hasa maana ya Christmas. Christmas kwa lugha rahisi kabisa ni birthday au kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Bwana Yesu Kristo, ambayo huadhimishwa duniani kote na Wakristo wote wakikumbuka siku ambayo Bwana wao Yesu Kristo alizaliwa, na hivyo wanasherehekea. Kwa hiyo kila tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya kila mwaka hii sherehe huwa inafanyika, na imekuwa kubwa sana duniani kote katika tamaduni mbalimbali. Imeweza kupenyeza na kuingia katika tamaduni hizo zote, na watu wengi especially watu ambao wapo kwenye dini ya Ukristo wanasherehekea sikukuu hiyo ya Christmas. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi, lakini leo ningependa kuzungumzia Christmas kutoka kwenye engo nyingine, engo ya mtu ambaye hapa kibongobongo kwetu wengine wanamuita Father Christmas, wengine wanamuita Babu Christmas, wengine wanamuita Santa Claus, wengine wanamuita Santa. Je, huyu mtu ni nani? Na ni figa ambayo hata ninapozungumzia naamini kabisa unaiona kichwani kwako picha inatokea kwamba ni babu mmoja hivi mnene mnene, amevaa nguo nyekundu, lakini pia zinafaa humu mikononi nyeupe na kofia yake nyekundu na nyeupe. Na ni nguo fulani hivi, sio nguo za kawaida ambazo zinavaliwa na watu kila siku. Na huyu babu mara nyingi anakuwepo kwenye maeneo ambayo watu wanasherehekea sherehekea huko, labda kwenye malls na nini, utakuta kuna mtu kavaa kama hivyo.
na yupo karibu karibu na zawadi zawadi, mabox box ambayo yamefungwa kama zawadi. Je, huyu mtu ni nani? Huyu Santa Claus ni nani? Na ni nini hasa uhusiano wake kati ya yeye na kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, ambao tumesema ndo maana halisi ya Christmas. Kwa hiyo inakuwaje Santa Claus naye anatokea sasa kwenye picha hii kubwa ya Christmas? Na kwa sababu Christmas imekuwa very commercialized, imekuwa imewekwa kibiashara zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, ni nini sasa connection kati ya Christmas yenyewe na huyu Santa Claus? Kwa hiyo sitaki kukuboa na darasa zima la historia na nini, lakini nitakupa tu zile details, dondoo ndogo ndogo ambazo zitakufanya kidogo ufunguke na kuelewa ni wapi hadithi hii ilitokea. Kwa hiyo karibu sana Wanangu Podcast ili tuweze kusikiliza story ya Santa. Hii story ya Father Christmas au huyo Santa Claus au Santa inaanza miaka 1000 na kitu iliyopita kwenye nchi ambayo sasa hivi inafahamika kama Uturuki. Katika nchi hiyo alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Nicholas ambaye sasa hivi anafahamika zaidi kama Saint Nicholas au Mtakatifu Nicholas. Na alikuwa ni Mkristo na alikuwa anaamini katika Bwana Yesu Kristo na Mungu kama Wakristo wengine. Lakini huyu Bwana Nicholas yeye alikuwa amezaliwa kwenye familia ambayo inajiweza kidogo, familia ambayo kiuchumi iko safi. Kwa hiyo alikuwa hana shida hizi ndogo ndogo. Na unajua kwenye jamii lazima watakuwepo maskini, lazima watakuwepo watu ambao hawajiwezi kiuchumi, sio kwamba wote tutakuwa tuna hali sawa. Kwa hiyo sifa kubwa ya huyu Bwana Nicholas, kwa sababu alikuwa ametoka kwenye familia ya kitajiri, alikuwa anapenda sana kusaidia watu, alikuwa anapenda sana kuwapa watu zawadi, lakini hakupenda watu wajue kwamba yeye ndo anawapa hizo zawadi au yeye ndo anawasaidia. Kwa hiyo alikuwa anawasaidia watu kwa kujificha. Sijajua sababu zake za msingi zilikuwa ni zipi, lakini hakutaka watu wajue kama anawasaidia. Na moja kati ya story ambazo zinatajwa sana katika maisha ya Saint Nicholas ni kwamba ashamsaidia mzee mmoja ambaye alikuwa ana watoto watatu, lakini hao watoto walikuwa wanashindwa kuolewa kwa sababu hawana mali. Na ni kinyume kidogo cha sasa hivi, kwa sababu sasa hivi sisi huku kwetu ni mwanaume anatakiwa uwe na mali ili uweze kuoa, lakini kipindi hicho sasa huko kwao ilikuwa ni kwamba mwanamke inabidi uwe na mali, na kama huna mali au babako hana mali huwezi kuolewa. Kwa hiyo na ulikuwa ukishindwa kuolewa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kufanyika ambavyo vilikuwa sio vizuri sana. Kulikuwa kuna mambo kama prostitution, watu walikuwa wanaingia huko, lakini vile vile ilikuwa kuna mambo ambayo sio mazuri, yani kama watoto wako watashindwa kuolewa kwa wakati, unakuta wanaingia kwenye biashara nyingine ambazo sizo. Kwa hiyo huyu Nicholas bwana hakutaka watoto wa yule bwana anayemjua waweze kuingia katika mambo mabaya kama hayo. Kwa hiyo inasemekana kwamba akawa anaenda anaacha vipande vya dhahabu kwenye nyumba ya yule bwana. Ameacha kama mara tatu hivi, lakini kwa kujificha bila kuonekana. Kwa hiyo mara kwanza kuonekana, mara ya pili hakuonekana, mara ya tatu ndo jamaa akamvizia akamuona kwamba ni yeye. Na kitu ambacho nimesahau kumention kidogo, huyu Nicholas alikuwa ni priest, alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo alikuwa anafahamika pale katika jamii yake kwamba huyu jamaa ni mchungaji, ametoka kwenye familia ya kishua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya jamaa kugundua kwamba Nicholas ndo alikuwa anamsaidia, obviously anashukuru sana, na watu wakaanza kujua sasa kwamba oh, kumbe huyu jamaa huwa ana tabia ya kusaidia watu, lakini hapendi watu wajue kama yeye ndo anawasaidia. Kwa hiyo hiyo ikaenda ikaenda, lakini baadaye akaja kama tulivyo binadamu wote, mauti akamfika. Nafikiri alifariki siku ya tarehe 6 mwezi wa 12. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, watu wakawa wanamuadhimisha huyu Nicholas. Na unajua wenzetu kwenye makanisa ya Catholic, kuna mchakato unapitia, mtu kama aliishi maisha mazuri anaanza kufahamika baadaye kama mtakatifu. Kwa hiyo baadaye akaja kupewa wadhifa wa Mtakatifu Nicholas, Saint Nicholas. Na watu wakawa wanaadhimisha sasa siku ya huyu Saint Nicholas, hiyo tarehe 6, wanaadhimisha kwa yale mambo ambayo yeye alikuwa anapenda kuwafanyia watu wengine. Kwa hiyo wakawa wana utaratibu wa kuwapa zawadi watoto hiyo siku ya Saint Nicholas na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni utamaduni ambao ukawa umejijenga kutoka kwenye maisha, namna ya maisha ambayo alikuwa akiishi Saint Nicholas. Sasa kwa kifupi ni kwamba huyu Saint Nicholas ndo kwa kiasi kikubwa ameweza kujenga hii image ambayo tunaiona leo ya huyu Father Christmas, ya huyu Santa Claus. Kwa sababu unamwona Santa Claus kama nilivyosema, ukimwona unamwona yuko na maboksi pale chini na nini. Na kwa wenzetu kwa mfano nchi za magharibi wana utaratibu kwamba siku moja ule usiku wa kuamkia Christmas, wana tabia ya kuwaambia watoto wao kwamba bwana Santa Claus atakuja usiku atawaletea zawadi. Lakini kiukweli ni kwamba hizo zawadi wazazi ndio wananunua na wanazifunga kwenye maboksi, lakini wanazifanya siri. Kwa hiyo watoto wanapoenda kulala ile siku ya kuamkia Christmas, wanaambiwa kwamba Santa Claus atakuja usiku, ataweka zawadi, nyie mtazikuta asubuhi. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba watoto wakienda kulala, wazazi wataziweka zile zawadi pale, na watoto wengi wanaamini kwamba kweli Santa Claus alikuja usiku na kuweka hiyo zawadi. Umeona? Kwa hiyo kuna utaratibu kama huo. Kwa hiyo hiyo hadithi sasa inakuwa connected na story ya Saint Nicholas kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kusaidia watu. Lakini mbali na hiyo kuna hadithi nyingine tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali ambazo pia zimechangia kuja kuweka pamoja hii figure ambayo tunaiona leo ya Father Christmas au Santa Claus. Kwa mfano nchini Uingereza walikuwa na story yao ya ndio huyu anaitwa Father Christmas, naye ni story tofauti kidogo, lakini inaendana katika hali ya kutoa zawadi, kusaidia watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona leo hiki cha Father Christmas au Santa Claus ni muunganiko wa story mbalimbali kutoka Uingereza, kutoka kwa Wadachi, kutoka Uturuki kama ambavyo nimesema, story ambazo zilikuwa zinaendana lakini zinatofautiana kidogo. Lakini kutokana na kwamba muda umepita sana na kama nilivyosema, sikukuu hii ya Christmas imekuwa kubwa sana katika utamaduni, katika tamaduni nyingi duniani. Kwa hivyo zimekuwa kama merged kuwa kitu kimoja, na tunachokiona leo hicho kitu kimoja ndio huyu Santa Claus ambaye ukifuatilia pia kuna watu ambao waliandika vitabu wakaendelea kumwelezea huyu Santa Claus from their own imaginations, lakini baadaye hiyo picha yote namna ambavyo Santa anavyoonekana, jinsi alivyokuwa mnene, ana tumbo kubwa, umeona, ana ndevu nyeupe, anavaa kofia nyekundu na weupe, anavaa nguo nyekundu na nyeupe. Hiyo picha yote imetoka katika sehemu mbalimbali, hadithi mbalimbali duniani, wengine vitabu mbalimbali duniani ambavyo vimeandikwa, na tumekuja kupata hii picha moja, hii figure ya huyu Father Christmas, ya huyu Santa Claus ambaye tunamjua leo. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndio story ambayo imefanya Santa Claus aje kuwa kitu ambacho tunakiona hivi leo. Lakini kuna swala la msingi, kwa sababu nimekuambia kwamba Saint Nicholas alifariki tarehe 6 ya mwezi wa 12, na hiyo ndio siku ambayo ilikuwa ikiadhimishwa kwa watu kutoa zawadi. Sasa ilikuwaje kwamba watu wakaanza kutoa zawadi siku ya Christmas? Okay. Kwenye karne ya 16 kuna mtu anafahamika kama Martin Luther. Huyu ni mtu ambaye sisi, kwa mfano sisi wa Lutheri, huyu ndo mtu ambaye alijitokeza na kuanza ku challenge namna ambavyo kanisa la Kikatoliki lilivyokuwa linaendesha mambo yake kwenye hiyo karne ya 16, na hakuwa peke yake, walikuwa ni watu wengi, lakini Martin Luther imeonekana alikuwa ana nguvu sana na anakumbukwa sana mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alishauri kwamba kwa nini tusiisogeze mbele hiki kitu cha kumuenzi Saint Nicholas kutoka tarehe 6 tukakiweka tarehe 25 ili kuweka msisitizo katika watu kumwamini au kumkumbuka Yesu vile vile, kwa sababu Yesu ndo muhimili wa Ukristo. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo ambaye alishawishi hivyo, na nafikiri ilifanyika hivyo hiyo karne ya 16. Kwa hiyo wakaacha sasa kumuenzi Saint Nicholas hiyo tarehe 6 na ikahamia tarehe 25 siku ya Christmas. Kwa hiyo hapo ndipo connection inapokuja kutokea sasa kati ya ile story ya Saint Nicholas, lakini vile vile kuunganisha sasa na story ya Christmas. Ndio maana unaona zawadi sasa zinatolewa siku ya Christmas. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndo story ya Santa Claus, au kama anavyofahamika na Waingereza kama Father Christmas, au kama anavyofahamika na Wadachi kama Sinterklaas, au simply anavyofahamika na wengi kama Santa. Kwa hiyo kama ulikuwa una idea kwa nini unaiona hii figure kila inapofika msimu wa Christmas, naamini leo utakuwa umepata picha ya kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 42 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph, aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.
Under the mistletoe, hey, love. The wise men followed a star, the way I followed my heart, and it led me to a miracle. Hey, love, but don't you buy me nothing, 'cause I am feeling one thing. Your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the Streets spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing